Mithali 26 mstari wa 2 ndio eneo tunalosimamia. Maandiko yanasema, kama shomoro katika kutanga tanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka ruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa nini tumeanza kuongelea vitu vyote vile? Because I wanted you to know, nilitaka ujue ya kwamba ulimwengu wa kiroho ni halisi sana. Haijalishi unajua au hujui. Yes. One time nilisafiri nikaenda Rwanda. You see, ukifika Rwanda huhitaji kuwa unajua sheria zao. Ukifanya kosa watakwambia kosa lako na faini unayotakiwa kulipa na gharama unayotakiwa kulipa baada ya kuwa umefanya kosa. So ulimwengu wa kiroho uko hivyo. Kuna watu kwa sababu ya kukosa maarifa wamejikuta wanalipaga gharama ambazo ni za wazazi wao kwa muda mrefu. Kuna watu kwa sababu ya kukosa maarifa wamejikuta wanalipa gharama ambazo pengine hawakutakiwa kuzilipa. Ni kwa sababu tu ya ujinga na kutokujua. Nimekwambia hivi, katika vitu ambavyo unatakiwa uwe na uhakika navyo ni kwamba ulimwengu wa kiroho ni halisi sana kuliko ambavyo ulimwengu wa kimwili uko. So ukisikia jamaa alilaaniwa, jamaa amelaaniwa, huyu amelaaniwa, yule amelaaniwa, laana ya mama yake inamtafuna, huyu alilaaniwa na bibi yake na vitu vingine kama hivyo, lazima uwe unajua kwamba okay, kuna possibility ya hivi vitu kufanyika. So don't ignore, usipuuze vitu kama hivi kwenye maisha yako mwenyewe. Unaweza kuvipuuza kwenye maisha ya mtu mwingine, lakini sio kwenye maisha yako mwenyewe. You need to know. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Mungu anamwambia Ibrahim, yule atakaye kulaani nitamlaani na mimi, atakaye kubariki na mimi nitambariki. Mungu anaweka ahadi ya kuachilia kwamba mtu yeyote atakaye kulaani wewe na mimi Mungu nitamlaani. Mtu ana uwezo wa kulaaniwa na uumbaji, kwa maana ya creation ambayo Mungu ameifanya. Kwenye Mwanzo 4:11 maandiko yanasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Kwa lugha nyingine, una uwezo wa kulaaniwa katika creation, eneo fulani katika uumbaji wa Mungu, na katika eneo hilo matunda ya eneo hilo yasikunufaishe hata kidogo, hutawahi kupata kutoka kwenye hilo eneo la uumbaji wa Mungu. So kama ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, ardhi yenyewe inakulaani wewe kwa sababu inakuchukia, umeisababishia laana. Kuna watu wamefanya vitu vya ajabu, na walipofanya vitu vya ajabu walivifanya vitu vya ajabu baharini. Kwa bahari imechukia kwa sababu umeinajisi, inatoa laana juu yako. So usione tu ni vitu, kuna upepo, kuna miti, kuna nini, vinaongea, vina masikio. Yes, so una uwezo wa kulaaniwa na moja kati ya hivyo. Una uwezo wa kulaaniwa na mzazi. Mwanzo 9 mstari wa 24 na 25. Mwanzo 9 mstari wa 24 na 25. Maandiko yanasema Nuhu akaelevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea, akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Now, watu wengi wanafikiria laana mara nyingi huwa inatoka mtu anapotamka. Kutamka ni hatua nyingine. Kutamka ni hatua nyingine. Kama maandiko yangu yananiambia atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo zaidi ya yale tuyaombayo na yale tunayo yawaza. Mnafahamu ya kwamba yule mke wa Daudi ambaye alikuwa ni mtoto wa Sauli alimdharau Daudi baada ya kuona Daudi anacheka, anacheza, Na akamdharau moyoni mwake, hakutamka. Na alipomdharau moyoni mwake, maandiko yanasema Mungu akafunga tumbo lake kwa sababu ya kumdharau Daudi alivyokuwa anacheza mbele za Mungu. So there is a possibility wakati mzazi wako ambaye ana haki na wewe anapoumizwa na kuhuzunishwa pamoja na yale ambayo unamtendea, hahitaji kutamka maneno kwa ajili yako. Laana ina uwezo wa kuachiliwa. You see, kuna wazazi wengine, mfano mzazi wako ni bubu, hawezi kuongea, anahitaji kutamka ili akulaani? No, ndani yake anaugua kwa ajili yako. Laana inaanza kukutafuna. Laana ni roho, okay? You need to know, laana ni roho. Kama zilivyo roho nyingine, unasikia magonjwa, mauti na vitu vingine, laana ni roho. Na ni roho ambayo ina uwezo wa kushirikiana na mauti kuleta mauti kwako. Yes. Ni kama mlango. Hivi vitu vidogo vidogo, roho ndogo ndogo hizi, magonjwa, huzuni, depression, sijui na nini na nini, ni malango tu yanayofungulia mauti.
Kuja kuingia ndani yako na kumaliza. So laana ina uwezo wa kutoka kwa Mungu, laana inaweza kutoka kwa uumbaji, laana inaweza kutoka kwa mzazi, lakini pia laana ina uwezo wa kutoka kwa maadui. Hamwezi kunifanya kitu, mtanifanya nini? Hesabu 22 mstari wa 5. Wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanasema hivi: basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Hawa ni Wamoabu sasa, wametuma wajumbe kwa Balaam aliye nabii, wamemuita. Mstari wa 6 anasema, basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. There is a possibility kwa mtu asiyekupenda akakuona kwenye eneo ambalo anahisi ni la kwake na sio la kwake, ila anahisi tu ni la kwake, akasema hapa nataka, I want this. Wasomaji wa Biblia wanajua habari ya mwanamke mmoja anaitwa Jezebel. You see, Jezebel mme wake ambaye anaitwa Ahab alienda mahali akataka ardhi. Alipotaka ardhi, mwenye ardhi akamnyima. Mwenye ardhi alipomnyima akarudi ndani kama mfalme, akawa anahuzunika. Mwanamke anamuuliza, mme wangu shida ni nini? Akasema ardhi ile ya pale sio yao, ameninyima. Akasema anakunyima wewe na wewe ni mfalme. Jezebel akanyanyuka akaenda akagonganisha vichwa vya watu pale, wakamgeuka mwenye ardhi wakamuua, na akachukua ardhi akampatia mme wake, chukua. What do you think is protecting you from having the things you have? Nini unafikiri kinakulinda wewe kuendelea kumiliki vitu ulivyo navyo na wakati una maadui na unawajua? So yes, there is a possibility kwa mtu umekalia kiti ofisini kwako na anakuangalia na anaumia tu, kwa nini wewe ndio uliyekaa kwenye hicho kiti? Anasema huyu tumuondoe kwenye hiyo nafasi yake. So anaenda kutafuta watu wenye ufahamu na maarifa kwenye hilo eneo. To deal na huyu mtu, jina lake anaitwa nani fulani, nitumie picha. Picha inatumwa hata kwa WhatsApp. Waganga siku hizi wako Insta. Tuma picha, screenshot. Wana screenshot picha yako inawekwa pale, wanafanya cha kufanya. Before you know it, ghafla bosi wako ofisini anakuchukia. Balaam ameitwa. Listen, you need to know laana ni nini. Laana ni roho. Kwa hiyo inapokana kuatamia juu ya maisha ya mtu, kuna possibility ambazo watu walionuia maneno au waliotamka maneno juu ya hii laana kuiamuru ije juu ya maisha yako, hiyo laana inakuja kufanya exactly kitu hicho. Hujawahi kuona watu wanachukiwa bila sababu? Hujawahi kuona watu anafanya kazi kwa bidii, kwa juhudi, lakini watu hawana muda naye, wanakupuuza. Kwa sababu gani? Kuna watu walikaa mahali wakaachilia laana kwa ajili yako na ikakupata. Mmepoa eh? Sasa kuwaza nani kanilaani? We ni mzembe, tufanya kazi hujalaaniwa. So there is a possibility, kuna uwezekano kabisa wa mtu kulaaniwa na watu maadui wasiompenda, wanakuchukia. I think you don't know what power is. Ujui nguvu ni nini, mamlaka ni nini. Wazee wa zamani wa kijijini anaweza kufika mahali akasema, I say, yule jamaa amepata, amerisishwa kiwanja kizuri sana kile, hatuwezi kumtoa pale. Sienda kaangalia kwenye kampeni huwa wanafanya nini. Umefika ili eneo, umepiga kampeni, watu wanakukubali, wanasema yule tumtoe pale, hatakiwi kukaa. Anakaaje pale? Ili ile jimbo ni la kwetu sisi, tutafute namna. Kitu gani wanachokiachilia? Kula hazijaibiwa wala hamna kitu kilichotokea. Siku ya kupiga kura tunashangaa mioyo ya watu imegeuka. Linatokea tu tukio tu la ajabu ajabu, anasema ningekupigia kura, ila baada ya hii taarifa wewe ni mwehu, sitawahi kukuchagua tena. What happened? Something happened, everything goes down. Unafika sehemu there is a deal. Unasema ngoja niwahi kesho asubuhi na nini na nini na nini. You know, unaenda unafika, okay. Sijui na nini na nini na nini, unafika pale bwana nimewahi asubuhi na mapema, unafika mtu aliyekubaliana na wewe anasema, mbona sasa umekuja umechelewa, fuata kuchomekea hujachomekea. Hivi wewe kweli ndio mtu unaweza kukuweka kwenye hii nafasi? You are not serious. Sikiza, Yesu wakati analia alikuwa analia na mengi. Anasema kama wanaufanyia hivi mti mbichi itakuwaje kwa mti mkavu? Alikuwa analia na mengi. Dunia imeharibika. People can do anything for your life, about your life. They can sit down and program. Kuna sehemu umeacha kazi and umeacha kazi unasema mimi nimeamua kujitafutia maisha yangu. They say, ameamua kujitafutia maisha yake, ngoja tuone.
Ngoja tuone, they begin their things. Wanaanza. I'm telling you, kuna watu wamezaliwa kwenye eneo ambalo wanajua exactly vitu vya kutamka. Ogopa sana kitu kinaitwa ulimi, ogopa sana. Ni wewe tu ndio uujui na uamini, ndio maana kila kitu unazungumza. Ukikasirika unamlopokea mtu, ukiudhiwa unasema chochote, ukifurahi unasema chochote. Don't you know ulimi huu ndio uliosababisha kichwa cha Yohana Mbatizaji kikaondolewa? Mfalme alifurahi tu akasema, chochote utakachotaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. The moment anasema hivyo, kitu ambacho hajui ni kwamba Yohana Mbatizaji yuko kwenye target za mwanamke wake siku nyingi sana, ila wamekosa tu kitu ambacho kitaruhusu laana ambazo alikuwa anamlaani. Herodia alikuwa anamlaani Yohana kila wakati, hampendi, anamchukia. So baadaye utaelewa ilikuwaje, kwa nini hata laana ya Herodia ikampata Yohana. So likaachiliwa tamko, mfalme kafurahi akalopoka, hata nusu ya ufalme. Kumbuka Herode alikuwa anampenda Yohana, asingeweza kumuua, lakini kwa sababu ya laana zilizokuwa zimetangulia, alipozungumza kwa furaha, that's it, katamka kwa nafasi alionayo na neno alilotoa, basi binti akaja, naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji humu. As simple as that. So you think unatembea kwenye hii dunia, eh? Watu wote wanakupenda, wanakukubali, eh? Listen, they don't like you. Hawakupendi. Maandiko yanapokuambia umkabidhi Bwana njia zako zote na mawazo yako yatathibitika, ni kwa sababu kuna watu ambao wanashughulika na kuhakikisha wanakulaani kila itwapo leo na hawachoki. They are doing it. Ukienda kusoma hii story ya Balaam, sawa, eh? Kwenye hiki kitabu cha Hesabu tumesoma, you will see very weird things. Utaona vitu vya ajabu sana. Jamaa walikuwa wanatoa mpaka sadaka. Mpaka sadaka wanatoa, wanarudia. Mtu anatoa ng'ombe wawili anasema hawatoshi, tuongeze tuweke 10. Wanatoa 10. Wanaona 10 hawatoshi, tuweke 100. 100 hawatoshi tu. I say, kwani tulipofanya mara ya kwanza ilikuwaje? And you are sitting relaxed, you are thinking, nothing will ever happen to myself. Unapanda kitandani kwako, unajifunika na damu ya Yesu, Bwana nilinde. You are sleeping, ha, unakoroma. In the morning you wake up, jamani vipi, mnaendeleaje? Watu wanakuangalia tu. One of the things you don't know ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho watu hawalali. Mtu kama amekusudia mabaya juu yako halali, halali usiku mzima anakutafakari wewe. Si ukasome kitabu cha Esther utakutana na mtu anaitwa Mordekai pale. Hamani alikuwa anafanya nini? Mpaka kaenda kasuka mti, anasema kwenye huu mti ndio nitakapomnyongea. Nitamnyonga kwenye huu mti. The guy huko huku haelewi. Kuna mtu huku ameshamchukia, amesimulia ndugu zake wote, simpendi. Katengeneza na mti kwamba in the morning kesho naenda kumuomba mfalme ruhusa ili nimnyonge. You are relaxing. You come at the fellowship, we tell you, my brother, pray. You know, I will pray. You know, tunaomba, ndio nimekwambia sasa leo. There is a possibility for people. Kuna uwezekano kabisa wa watu kukaa na wakasema huyu tunammaliza, tunamlaani, chochote anachokifanya kisifanikiwe, kokote anakokwenda asikubaliwe, kila atakachokiomba asijibiwe. Yes. Na wako determined. Can you imagine mtu ameua watoto wote kwa sababu analenga mtoto mmoja auliwe? Herode anasema watoto wote waliozaliwa kuanzia umri huu kushuka chini wauawe, kwa sababu target yangu ni huyo mwenye hiyo nyota ya mfalme auliwe. Ameua watu wote kwa ajili ya mtoto mmoja. Why do you think ana uwezo wa kukuacha usurvive? So laana kama laana, you see, kila inapoachiliwa huwa inakubali kwenda, kwa sababu that is the job. Nimekwambia laana ni roho. Na mtu ana uwezo wa kulaaniwa na Mungu, ana uwezo wa kulaaniwa na uumbaji, ana uwezo wa kulaaniwa na mzazi, ana uwezo wa kulaaniwa na maadui. So kila kati ya hawa anayeachia laana, laana lazima ije. Na laana inapokuja inafuataga standard, utaratibu. So hakuna laana ambayo huwa inakuja pasipo mlango. Yes. Hakuna laana ambayo huwa inakuja kwenye maisha ya mtu na inampata mtu pasipo mlango. Kwa cha kwanza kabisa ambacho laana inakuja kukifanya kwenye maisha yako ni kuangalia kama kuna mlango. Kuna wakati tunazungumza hapa and you think like, oh, maybe huyu jamaa anabuni vitu vyake. Let me show you something so that you know exactly. Yakobo 3:8-9. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Another scripture, Yakobo 3:10.
Anasema katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Mwanzo 12 mstari wa 3, Mungu anazungumza na Ibrahim, anamwambia nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. You see, Nehemia 13 mstari wa 2, maandiko anasema hivi, kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israel kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalaani, lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka. So kama una mashaka kuhusu kulaaniwa au mtu kuachilia laana juu ya maisha yako, there proofs za kutosha, you get it, you understand. So cha kwanza kabisa ambacho laana inaangalia, the moment mtu amerelease hii laana, it does not matter mligombana na nini, hamhitaji kugombana na watu. So people, I'm telling you, people have been cursing you, watu wanakulaani. But ashukuriwe Mungu kwa sababu leo kuna kitu tunajifunza ambacho ni funguo ya kila tatizo ambalo limetokana na laana. Amen. Amen. So laana inapoachiliwa na mtu, haijalishi, anaweza akawa anakupenda, ana haki, hana haki, anakujua, hakujui, lakini kitu cha kwanza ambacho laana huwa inakuja kufuatilia, cha kwanza ni agano. Yes, agano. Kuna makubaliano gani kati ya wewe na huyo mtu? Makubaliano gani kati ya wewe na huyo mtu? Asante Roho Mtakatifu. Kati ya wewe na huyu mtu pana mapatano gani? Laana inapofika ikakuta kuna haki ya kiagano, lazima iingie. So Mungu amezungumza na Adamu, anamwambia siku utakayokula utakufa hakika. Wameingia agano. Kwa Mungu anapoachilia laana, anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Yes. Kwa sababu kulikuwa na agano ambalo lilitangulia, makubaliano kati ya mimi na wewe. So laana inasimamia hapo, kuna agano, kuna makubaliano. Maandiko yanapokuambia uishi vizuri na watu wote, utafute kuwa na amani na watu wote, hayabahatishi. You need to understand. Unaweza kukubaliana na mtu ambaye sio mlokole kabisa. Do you get what I'm saying? Sio mlokole, mkakaa chini mkakubaliana kwamba halo, hebu tufanye biashara hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na nini. Baadaye mambo yakakuendea vizuri, ukamzima mwenzako kimya kimya, ukakimbia, ukalala mbele na nini, na hamna mtu atakaye kudai. Kule aliko anaanza kunungunika, kule aliko anaanza kuachilia maneno. I'm telling you, you are not going far. Huendi mbali. You have been asking yourself, kuna watu hawajaokoka, hawajafanya chochote, lakini mambo yao yanatokea hivyo. Yani mtu aliyekulaani hata hajaokoka, aliyekulaani wala hata sio mtu wa Mungu, lakini imeshika. Maandiko yanasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. So lazima kuwe na sababu. Sababu ya kwanza, agano. Kama pana mapatano ya namna yoyote ile ambayo wewe umeingia na mtu, makubaliano yoyote yale ambayo uliingia na kukubaliana na mtu kwamba hivi ndivyo tutakavyofanya kati ya mimi na wewe, twende kwenye agano hilo. Ndio unaonaga ndoa za watu, mwanaume na mwanamke wakiachana, unaona mmoja wao anachakaa kwa sababu ya hilo agano. Yes. Ukisikia ogopa sana kilio cha mwanamke, no, hata kilio cha mwanaume kinaweza kuleta damage vile vile, sio kilio cha mwanamke. Kwenye agano, laana inakuja inasimama, inaangalia agano, nani ambaye amevunja agano, nani kamwonea mwenzake. Laana inasimama kwa sababu huyu mwingine anapoachilia, anapotamka kwa kinywa, laana inaenda kukagua, inafika paka lile eneo. Ikifika kwenye hilo eneo, automatically inapiga, it hits, ina strike. Unajua katika umri wa kukua kua huku kuna mambo mengi. Kuna mambo mengine ni ya kijinga kabisa. Mambo ya kijinga kabisa, watu wanaweza wakapatana. Si unanielewa eh? Na wakipatana kwenye vitu vya kijinga kama hivyo, mpaka unajiuliza hiki kweli ni sababu hiki? Imagine Esau ametoka kuwinda, kachoka, anasikia njaa, anaongea na ndugu yake, ndugu yake anamwambia nipe uzaliwa wa kwanza. Yaani nikupe msosi, unataka chakula. Wamebadilishana uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Agano la kijinga kabisa, lakini my friend, ogopa agano. So unaona huyu jamaa ana uwezo hata wa kusimama mbele ya baba yake, na baba yake akawa na mashaka, lakini bado akaachilia baraka. Ni kwa sababu ya agano aliloingia lina sauti kuliko hiki kinachofanyika. So don't you ever make a mistake. Wakati fulani Daudi alikaa, sijui hii scripture iko wapi hapa, I don't have much time to show you that, but I would have shown you. Daudi aliingia kwenye ufalme ghafla, miaka 3 nchi mvua haijanyesha. Miaka 3. Kumbe Sauli alipokuwa kwenye utawala waliingia naye mapatano na wakakubaliana naye kwamba hutatuua tukifanya 1 2 3. Sauli akaja akawaua wale watu. Alipowaua wale watu, ukafika sasa wakati miaka mingi imepita, Sauli hayupo tena, Daudi ndio mfalme. Ghafla njaa imeingia kwenye nchi, kuna ukame.
Na agano la mfalme pamoja na huyu mtu ni agano la nchi, sio agano la mfalme tena, ni agano la nchi, taifa, kwa sababu mfalme anawakilisha taifa. Njaa miaka mitatu, mvua hainyeshi. Daudi anaenda kumuuliza Mungu, Mungu shida ni nini? Mungu akamwambia hawa Sauli wakati wa enzi zake aliingia nao maagano, kwa hiyo nenda kawatafute, mpatane, muone mnafanyaje. Akaenda akazungumza nao. Alipozungumza nao wakamruhusu kwamba okay, kwa sababu umezungumza na sisi, we give you space, tuletee uzao wa Sauli. Wakaletwa. Uzao wa Sauli ulipoletwa wakauliwa. Walipouliwa ndio Mungu akairidhia nchi. Nchi Mungu akairidhia, mvua ikanyesha. Kwa nini? Palikuwa na agano. So mtu anapoachilia laana cha kwanza laana ikifika inaanza kuangalia kuna mapatano gani kati ya huyu na huyu. Patano lililopo ni hili, walikubaliana kwamba ukifanya hiki nitafanya hiki, nitakupa hiki ukifanya, yes, sawa, tunasimamia kwenye hili agano. Namba mbili, laana ikiachiliwa inakuja kufuatilia nini? Ni dhambi au kutokutii, disobedience. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15, maandiko yanasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake zote ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Zitakujia na kukupata, sio kuja tu, zinakuja na kukupata. Mwanzo 4 mstari wa 7, maandiko yanasema kama ukitenda vyema, Mungu sasa anaongea na Kaini, anamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kwa tafsiri nyepesi, laana iko mlangoni inakusubiria, ukikosea tu ina wewe, iko tayari mlangoni inakusubiri. So mlango wa dhambi ni mmoja kati ya kitu ambacho, wangapi wanafahamu tafsiri ya dhambi? Dhambi ni uasi, okay? Ni disobedience, kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amezungumza, kwenda kinyume na mapatano kati yako wewe na Mungu, kati ya kile ambacho Mungu amekisema. So unapotenda dhambi unaruhusu mlango wa laana kuingia kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye Kumbukumbu la Torati anasema itakuwa usipotaka kusikiliza, itakuwa utakapoasi, laana hizi zitakujia na kukupata. Mpaka hapo tukisema tuweke koma, sio point, sio kituo, mpaka hapo tuweke koma, unaweza kuelewa jinsi ambavyo uko kwenye riski kiasi gani kama unaishi kwenye dhambi. Yes, yani unaweza kuelewa jinsi ambavyo mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hamjui Mungu, mtu ambaye anaishi kwenye maisha ya dhambi, watu wakiamua kuharibu maisha yake ni kitu cha dakika moja tu. Huna protection ya namna yote, huna, you don't have any coverage, huna, you don't. Watu wakikuchukia wakasema tunamuondoa huyu, wanakuondoa. Unaonaga mahali fulani watu wanafika wanasema jamani, alikuwa kijana mdogo tu amemuua. The reason why they were able to kill sio kwa sababu ya makosa aliyoyafanya, ni kwa sababu yuko kwenye dhambi. Hawahitaji kuwa na agano. Nimekwambia sababu ya kwanza inaweza kuwa nini? Agano. Sababu ya pili, mlango wa dhambi. So ya kwanza ni agano, kuna mapatano kati ya wewe. Wakikosa kama kuna mapatano kati ya wewe, wanakuja kwenye eneo la pili, dhambi. Kuna dhambi yoyote inayoturuhusu? Kwa sababu maandiko yanasema mtu yoyote yule ambaye ni rafiki wa dunia ni adui wa Mungu, na Mungu ndiye anayekulinda kinyume na dhambi. So kama wewe ni rafiki wa dunia, that means 100% you are vulnerable, uko huru kwa mashambulizi ya dhambi na wote ambao wanaishi ndani ya dhambi. Laana hizi zitakupata usipotii, usiposikia sauti ya Mungu, utakapoishi maisha ya dhambi. So mtu akikaa kijijini kwenu akauliza tu, yuko wapi? Yuko mjini, sehemu gani? Nyakato. Sawa, nitumie picha yake hapa. Picha inatuma, sema ndio huyu, subiri tumuone. Kuna binti mmoja nimewahi kukutana naye. You see, these things ni kama story, eh? But they are so real. Nimewahi kukutana naye akaniambia, mimi baba yangu ana uwezo, babu yangu ana uwezo wa kurudisha simu iliyopotea. Yes, ana uwezo wa kurudisha simu iliyopotea. Niliwahi kuibiwa sio mara moja, mara nyingi tu, na nikampigia simu na akaniambia aliyechukua simu mpaka alipoiweka. Babu yuko kijijini, binti yuko mjini, na ananyanyua simu waya mmoja, na anaambiwa aliiba saa fulani, alikuwa hivi na listen these things. So unapoishi mfumo wa maisha yako fulani hivi ya dhambi, unasema ah, bwana wewe, dua la kuku alimpati mwewe. I'm telling you, hawatashughulika na kuku. Kuku atatafuta mwewe mwenzako ili dua lake likufikie.
So it's not a joke. Cha kwanza ambacho laana inakiangalia inapoachiliwa ni agano. Bahati mbaya sana ukachanganya na dhambi, you opened another door. Agano ambalo Mungu analo kati ya yeye na wote wenye mwili, kwamba yeyote yule ambaye hatasikia sauti yangu, laana inadili na yeye. So ukiona mtu amesimama anasema nitakukomesha au nitakuonesha, these are the two foundations wanazisimamia. Yes, misingi miwili wanayoisimamia ni hii. Msingi wa kwanza ni msingi wa agano, msingi wa pili ni msingi wa dhambi. Mahali popote palipo na dhambi, laana inayo nafasi ya kuingia na kupata matunda, kuishi na kujipatia faida. Asilimia kubwa ya watoto wa Mungu, they don't invest time, hawawekezi muda wao kujua haki zao. The other day tulikuwa tunasoma hapa na wakati tunajifunza nikamwambia kitu kimoja. Shetani akikutana na signboard imeandikwa usikae hapa, ndio anakaa. Mmewahi kuona zile memes ambazo wameandika usipige picha hapa, na mtu anakuja anachukua selfie anapiga maksudi ili kuonesha? This exactly ni tabia ya shetani hiyo. Every time anazuiwa kufanya kitu ni kuvunja sheria, ndio anakuja kufanya. Kwa kila eneo ambalo mtoto wa Mungu ajui, there is a possibility kabisa shetani akaja na akakaa kwenye hilo eneo na akaweka mkono wake kwa muda mrefu, kwa sababu hujui na ukawa unalalamika. Why? Because you don't know. Hujui. Anakuja, ana kawaida ya kujaribu. Ana kawaida ya kujaribu. Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, wakati shetani anazungumza na Mungu anamwambia yule ni kwa sababu umemwekea wigo. Kwa maana nyingine, jamaa alikuwa anajaribu kuingia, kila akijaribu anakuta kuna ulinzi umezunguka. So he will try. He will keep trying and trying and trying. Ataendelea kujaribu na kujaribu hata kwenye maisha yako. Na anapojaribu kwenye maisha yako, akikutana na nafasi hawezi kuacha kuitumia. Why? Kwa sababu nafasi, maandiko yanaposema msimpe shetani nafasi, kwa lugha nyepesi ni kwamba there is a possibility, kuna uwezekano wa shetani kupewa nafasi. So kila mahali ambapo shetani ana uwezo wa kupata opportunity au nafasi kwa sababu ya kutokujua kwako, ana uwezo wa kuweka mikono, miguu na mwili wake wote akaishi hapo na akaishi na wewe. But thanks be to God, Mungu atukuzwe kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyeokoka ambaye ana uwezo wa kupatwa na laana. Kama umekuwa umeokoka for all this time and kuna laana unaziona bado kwenye maisha yako, just listen to the end, sawa? It should not disturb you, kwa sababu maandiko hayamzuii shetani kuja kukujaribu hata kama unayajua. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badili jiwe hili kuwa mkate. Hajasikia tangazo? Kasikia tangazo, ila bado anakuja. Wewe sio mwana wa Mungu, anakuja na anakwambia wewe sio mwana wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, so kama hujui neno linalosimamia kweli ya kile ambacho Mungu amekisema, atakutesa, atakutesa. Waefeso 1 mstari wa 3. Lord help us. Waefeso 1 mstari wa 3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Wakorinto wa pili 5:17. Maandiko yanasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Wakolosai 1 mstari wa 13. Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sawa? Matendo ya Mitume 17:28. Kwa maana ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Now, na kitu ambacho nimekwambia hapa, nikakwambia kama hujui, you will suffer your whole life, utateseka. Hujawahi kuona watu wamehamishwa, wamelipiwa madeni na hawajui, they have no information. Kwa mfano, mzazi wako afanye deposit kwenye akaunti ya benki au awekeze fedha ndani ya akaunti yako. Kisha weka hii fedha, baada ya kumaliza kuweka fedha, uwe huna taarifa wala chochote. Kuna deni lolote litajilipa kati ya watu wanaokudai? No. Hakuna deni litakalojilipa. Pesa iko kwenye account but you have no information, huna taarifa. Your phone is off. Simu imezima. So taarifa yoyote ile ambayo ilitakiwa kukufikia, it is not there. So utaendelea kuishi unadaiwa, endelea kuishi na mfumo ule ule wa maisha yako ya zamani, kwa sababu huna taarifa kwamba kuna deposit iliyofanyika, kuna uwekezaji uliofanyika kwenye akaunti yako. Waefeso 2 Waefeso 1 mstari wa 3 tumeshasoma, inasema hivi: tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Baraka zote za rohoni. Kwa lugha nyingine, Mungu hajakulaani. Laana aliyoiachilia kwenye kitabu cha Mwanzo kwa sababu ya dhambi zako, ndani ya Kristo laana hiyo imetenguliwa. Baada ya kuitengua hiyo laana, mtu yeyote aliyemwamini Yesu, sawa, amefutiwa laana na amebarikiwa ndani ya Kristo. Kwa hakuna laana yoyote ambayo ina nguvu ya kusimama kwenye maisha ya mtu anayemwamini Yesu. Haina. Kwa sababu agano lililokuwako linalomlazimisha shetani kufanya kitu au linaloipa mlango dhambi au na laana kusimama kwenye maisha yako limeshavunjwa, limeondolewa. Mungu amekubariki, amekukubali kupitia Kristo, amekubariki. Anasema I have blessed you, nimekubariki. Na kwa sababu nimekubariki, baraka ulio nayo ni ya kwako, kwa ajili ya kwako wewe na uzao wako, sio wewe tu peke yako, wewe na watoto wako wote, haujalaaniwa. Na unaweza kusema sasa mimi kama nimebarikiwa, na vipi kuhusu nilikozaliwa? Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haukuokoka ulipokuwa unanyonya, uliokoka ukiwa na akili timamu. So ulihamishwa kutoka kwenye mfumo wa maisha yako yote ya zamani katika ulimwengu wa kiroho, ukaingizwa kwenye mfumo mpya. Ulipoingizwa kwenye mfumo mpya, mfumo huu mpya wa maisha ndio unao operate now, no matter the mindset. Listen, I think kuna vitu unatakiwa kujua kwa mifano mirahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia. Si umenielewa? Kuanzia sasa hivi wewe jinsi ulivyo hivi, suddenly, sawa, unaletewa taarifa mpya. Wewe ni mtoto wa rais wa Gabon, ndio baba yako mzazi. Baba huyu uliye naye si baba. Na kuanzia sasa hivi jina lako sio Elisha, jina lako litabadilika kwa kadiri ya mfumo wa baba yako. So unabadilishwa, badala ya kuitwa Elisha unaitwa Lisha. Do you get what I'm saying? Mungu anakubadilisha jina lako kwa maana ya kwamba taarifa zilipokuja kwamba wewe sio Tanzania, sio kwenu, umebadilika, jina lako sio Elisha, ni Lisha. Tangu sasa unaletewa taarifa. From that moment you need to begin to behave kwa kadiri ya information au taarifa ulivyozipokea. Ndio kitu kilichobakia kwako. Ukiendelea kung'ang'ania mimi ni Elisha tu jamani, nichukulieni poa, mimi ni Elisha tu, mimi ni mwenzenu, that's up to you. But taarifa zilizokuja ni kwamba sikiliza, wewe sio Mtanzania, ni mtoto wa rais wa Gabon. Begin to act like your father. So maandiko yanaposema mlihamishwa kutoka kwenye dhambi mkaletwa kwenye nafasi mpya, agano jipya la mwana wa pendo la Mungu, mkawekwa, mkabarikiwa, mkapewa jina jipya, mkahamishwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kazi inabaki kwako kuendelea kubeba matatizo ya kwenu. You are not cursed. Na utaendelea kukiri vitu vile vile vya watu wa kwenu. Mimi kwetu waga wana kansa. Okay, endelea na watu wa kwenu wa kansa. Mimi watu wa kwetu waga tunakuwa tunasumbuliwa kila ukifikisha miaka fulani, yani lazima mtu afe. Mpaka hata mimi nina mashaka. I'm telling you, you are opening the door. Maandiko yanasema hatukupewa roho ya uoga. So kama umeamua kutembea kwenye uoga, that's up to you. Lakini maandiko yangu yanachoniambia, Mungu alichokifanya ni kuumba jambo jipya. Alikuhamisha akakutoa kutoka kwenye kila kabila, kutoka kwenye kila taifa, akamnunulia Mungu, ukanunuliwa kutoka huko, ukahamishwa, ukafanywa kuwa kiumbe kipya. You see, the name you are using is no longer your name. Jina unalotumia sio jina lako tena, una jina jipya. Mungu amebadili jina lako, amekuhesabia haki. So kuanzia wakati ambapo uliokoka, you are no longer living in that life. Hauishi tena kama mtu anayedaiwa. It is like umeingia kituo cha polisi ukiwa na kesi. Una kesi, that is true. Baada ya kufika pale unaambiwa bwana, makosa yako ni 1 2 3 4 5. Huyu mtu amekuja hapa na amesema amekulipia madeni yako yote. Maamuzi yako kwako kutoka na mudi ulioingia nayo kituo cha polisi. But it is done. So mtu yoyote ambaye ameokoka amefanywa kuwa kiumbe kipya. Kila wakati ambapo maadui wanainuka kujaribu kukulaani, they have no space, they have no place, kwa sababu milango ambayo wanahitaji kuitumia ni miwili. Moja ni mlango wa agano, pili ni mlango wa dhambi. Mlango wa agano kati ya Mungu na mwanadamu katika uasi umeshavunjwa kwa damu ya Yesu. Umeokolewa, umenunuliwa, umestahilishwa kwa neema ya Mungu. Maandiko yanasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Umeokolewa, umehamishwa, umewekwa eneo ambalo kesi ya kwanza ambayo usingeiweza, Mungu amekusaidia kuimaliza, imeshaondolewa. Na akafuta na kesi ya pili, Alipofuta kesi ya pili, maandiko yanasema akakusamehe dhambi. Unapopokea msamaha wa dhambi na agano kuvunjwa, ukahamishwa, ukafanyikwa kuwa mwana wa Mungu, kiumbe kipya, ina maana hakuna laana yoyote inayoweza kucross over kuja kuoperate kwenye maisha yako, kwa sababu vitu ambavyo laana inavitazama kwako havipo. Lakini unaweza kuamua kumpa shetani nafasi. Unaweza kuamua kuwapa watu wanaokulaani nafasi in your life. You can decide. Shetani anaga nafasi kwenye maisha ya mtu mpaka akipewa nafasi na mtu mwenyewe. I don't think hivi vitu mnavijua, lakini I will help you in a simple definition. Hakuna mtu waga anapitiwa na shetani. Shetani hawezi kuja kukubeba na akuvurute kwamba twende wote. No, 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 no. Kwa unatamani kutoka ndani yako, na baada ya kutamani kutoka ndani yako unaamua kufanya kile ambacho kimetoka ndani yako. Shetani kazi alionayo ni kukupa idea, wazo. Hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba mkila mtakufa. Hamtakufa. Anaondoka, anakuachia wazo. Last week tulijifunza kitu kinaitwa linda moyo wako. Katafuta hili somo liko YouTube, linda moyo wako, kwa sababu ndio eneo ambalo shetani anafanya deposit. Akiweka investment hapo, akaachilia taarifa kwamba pap, chukua hii, maisha yako wewe yako hivi. Kuanzia hapo ni wewe ndio utaanza kushughulika na hicho kitu ambacho shetani amefanya investment. Hayupo saa hiyo. So Mungu alipokuhamisha amekuleta huko huko ndani ya maisha yako. Ni jukumu lako sasa kuanza kuamua kuishi maisha matakatifu ili laana zote zinazoachiliwa na wale wanaokuchukia zisikupate. Kama hakuna agano haiwezi kugusa. Inaangalia sababu. Sababu ya pili ni dhambi, na kwenye dhambi sio tu laana yenyewe ndio ina ugomvi na wewe, mpaka Mungu ana ugomvi na wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapogo astray, unapotoka nje ya kusudi la Mungu, unapoingia kwenye mfumo mwingine wa maisha, unaruhusu kila namna ya laana ikiwemo njaa ianze kuoperate kwenye maisha yako. So the only way is to turn. Njia ni moja tu, kugeuka na kurudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kuna chakula, nyumbani kuna uhai, nyumbani kuna uzima, nyumbani kuna kila kitu ambacho nje ya kiko. Mlango wa kwanza ni wa maagano. Go and check. Pitia historia ya familia yako, study your life. Anza kuangalia vitu gani ambavyo havifanyi kazi kwenye maisha yako. Utajua katika kuangalia, you will see, you will begin to see. Kuna watu kila mahali unapoenda unakataliwa. You are trying new things, vitu vipya vyote unavijaribu, vyote vimekataliwa. Unahisi ni kama kuna mtu amekucholea hivi, yani kuna ukuta ambao umechorwa na huu ukuta huwezi kuuvuka. Go and check, angalia, umejaribu kila kitu, umeweka. Kuna watu wengine ukuta wa magonjwa, laana ya magonjwa, it is dealing with you, na wewe sio mtu wa kwanza. Go and check, wapi ambapo tulikosea, shida iko wapi, hii laana imeanzaje kupata nafasi ya kusimama kwenye maisha yangu? Kwa sababu I'm telling you, utakaposoma kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati 25, 28 kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho wake, you will see every kind of laana. Itakupa picha ya kujua nini ni laana na nini sio laana, nini ni baraka na nini sio baraka. So you will begin to see. Anza kutrace, anza kuangalia hiyo laana. Na tuongei kwa story ya uvivu. Kuna watu they don't want to work. Wewe you have been working, umekuwa unafanya kazi, umeinvest muda wako, umefanya strategies zote, things are not working, mambo hayafanyi kazi. Na kwa sababu mambo hayafanyi kazi, you have been looking around, you have prayed every prayer. Anza kuangalia, check the list, what is wrong. Unapokutana na hiyo picha ya laana kwenye maisha yako, una haki ya kuiondoa. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Anapingwa, haruhusiwi kukaa. So unaanza kumuondoa, unamuondoa kwa kusimamia maandiko ambayo unayajua. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, laana hauna nafasi ya kukaa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, na kuondosha toka katika misingi ulionayo. Yesu alipigwa msalabani kwa ajili ya dhambi yangu. Kwa hiyo dhambi yoyote iliyosimama mahali hapa na kuamuru ondoka, kila kitu unaingia kwenye toba kwa ajili yako, kwa ajili ya hiyo laana. Kwa sababu ili Mungu airidhie nchi, akuridhie wewe, lazima uingie kwenye toba kwanza. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, anasema atasamehe. Sasa kama Mungu ameshakupa uhakika wa kusamehe, popote ambapo utakutana na hii laana ya namna yoyote iliyosema, listen, the reason why huwa nawafundisha na nawaachia pati yenu ni kwa sababu I don't want you to feel like, you know what, a man of God did it for me, so I will go home and relax, it is done. No, go and work. It is your issue. Ni issue yako. Kama huwezi kufanya research, Na kuanza kujua kwamba okay, tatizo kitu ambacho hakifanyi, that's up to you. Live with your problems. I have given you the light. Nimekupa nuru na mwanga kwamba this is it. Go and check. Nimekupa bwana ufagio huu hapa, tochi hapa, fagia, hakikisha shilingi yako iliyopotea umeipata. You have gotten it. And to balance the session, sio kila kitu au sio kila matatizo unayoyapitia, you see, ni laana. There is one thing, maandiko yanasema amani ni waachiayo, sawa, sio kama ulimwengu utoavyo, amani ni wapayo, si ndio? Kuna amani ambayo Mungu anakupa unapookoka, na ni amani ambayo ina uwezo wa kukupa usalama na uhakika wa mambo yote katika vipindi vyote. Kuna kipindi kwenye maisha ya mwanadamu huwa ni kipindi cha kujaribiwa. Kwa lugha nyepesi, ni kipindi ambacho Mungu anaruhusu wewe mwenyewe, sawa, umchague yeye mbali ya vyote ambavyo vimekuzunguka. Mungu hakujaribu, ila anaruhusu vitu kwenye maisha yako ili uchague kati ya vitu ambavyo umevibeba, kati ya hivyo na yeye, kipi utakachokipa umuhimu. Kwa usije kuanza kuparangana kwenda kuvunja laana na nini na nini, kati hata laana huna. It is balanced. Kuna wakati, kuna season ambayo Mungu anataka kudeal na wewe personally. Haujalaaniwa wala ni no, there is no curse. Hamna laana ya namna yoyote. It is the season. It is the season. I have to balance this. Ni season ambayo ukijua kwamba okay, I am going through this season, then you become happy. Let me show you something here. Yakobo 1:12. Of course nitakusomea, unaweza tu kuandika, mimi nitakusomea. Inasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliwaandalia wampendao. Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. So don't you confuse these things. Sio kila mtu ambaye unaona anapitia kwenye hali ngumu, au kila mtu ambaye amekosa, au kila mtu ambaye yuko kwenye njaa amelaaniwa. Some people are not cursed. They are not cursed. Wako kwenye kipindi cha kujaribiwa ili wapokee kitu kingine, ili waende hatua nyingine. So inawezekana kabisa uko kwenye hiyo season, na ulipofungulia hapa, ulipofika tu hapa umeanza kusikia unasema mimi nitakuwa nimelaaniwa. Listen, there is a difference. Mtu aliyelaaniwa, you know, you can know inside yourself, ndani yako kuna, utaona tu umekosa amani. Lakini kama ndani yako unasikia kuna ile amani, no matter what is happening, haijalishi kitu gani kinatokea, you will be at peace. You will know this is the season. Sio haujalaani, hakuna aliyekulaani. You are pushing things, things are not moving. Unajaribu vitu, vitu haviendi. You begin to thank God. Anza kumshukuru Mungu. Haujalaaniwa. So sio kila mtu amelaaniwa. Inawezekana wewe umelaaniwa au hujalaaniwa, because you know your lifestyle. If you are living in sin, definitely umelaaniwa. Kama unaishi kwenye dhambi, hata usihitaji kusikilizia amani ya Roho Mtakatifu. Wewe nenda katubu, patana na Mungu wako, usaidike. Anyways, just to recap what we've been learning, nimekwambia laana isiyo na sababu haimpati mtu, ndio jina la somo kutoka Mithali ya 26 mstari wa 2, na nikakwambia kwamba laana zina uwezo wa kutoka katika moja, Mungu mwenyewe. Mungu ana uwezo wa kumlaani mtu. Pili, mtu ana uwezo wa kulaaniwa na uumbaji wa Mungu. Na nikasema mzazi kama mzazi pia ana uwezo wa kumlaani mtu, mzazi kama mzazi. Lakini pia tukajifunza kwamba adui yako ana uwezo wa kukulaani, na tukakazia sana hapa kwamba kuna watu wanafikia mimi sina ugomvi na mtu, sina uhitaji kuwa na ugomvi na mtu. Kuna watu wanaweza kawa tu hawakupendi, hawakutaki. Hawakutaki kwa sababu wanahisi nafasi ulionayo wewe walistahili kuwa wao. So anasema tu tunamlaani huyu mtu, and it is true. Ina uwezo wa kukupata hiyo laana. Na nikasema laana kama laana ina uwezo wa kumpata mtu yule ambaye mmoja yuko ndani ya agano au amekuwa ndani ya agano na akavunja agano alilokuwa nalo, au kwa mlango wa pili ambao ni mlango wa dhambi. So mlango wa dhambi au mlango wa agano una uwezo wa kuruhusu laana ikaingia kwenye maisha ya mtu, kwa maana ya kwamba ulikuwa na agano na mtu, mmepatana, hahitaji kuwa ameokoka au hajaokoka, akikulaani laana inashika kwa sababu ya agano lililoko. Ndio foundation, ndio msingi unaomruhusu. Dhambi ndio msingi pia, ni kama ardhi, akiachilia mbegu lazima iote kwa sababu kuna dhambi hapo. Laana inayoachiliwa kwenye hayo Mazingira lazima ishike. Na nikasema mtu aliyeko ndani ya Yesu maagano yote yamevunjwa na dhambi zake zote zimesamehewa. Mlango anaoweza kuufungua yeye mwenyewe ni mlango wa dhambi. Anapofungua mlango wa dhambi, ni rahisi laana inayoachiliwa na yoyote kati ya hao niliowataja ikashika. Yes. Basi tumia tu hii dakika kwenda mbele za Mungu. Mshukuru Mungu moja kwa ajili ya somo, lakini pili, omba Mungu afunue ufahamu wako ili ukapate kupata neema ya kutambua yale ambayo unatakiwa kuyashughulikia, yale ambayo unatakiwa kuyashughulikia kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neno lako.